Ndio kinaitwa utakatifu. Yaani hata iweje usiguse. Biblia inasema hatujapigana vita hata kumwagika damu, tumeshindana na nini? Na uovu na dhambi. Kwa hiyo jitunze sana kwenye utakatifu. Achana na habari ya kujichanganya ukitaka Roho Mtakatifu awe na wewe. Yaani Mungu amepanga vitu vikubwa juu yako. Kuna watu wamepunguziwa kasi na shetani kwa sababu ya wao kuto kutunza utakatifu. Lakini Mungu alikuwa amempangia vitu vikubwa vizuri ambavyo angevipata, lakini kwa sababu ya kujichanganya vimefutwa. Lakini Mungu anapoleta neno la maana kwamba leo hii anaweza akaanza maisha mapya, anaweza akaanza hali mpya. Najua na wengine leo watajitakasa na waanze upya, watengeneze upya, virudishwe ambavyo vilipotea. Leo hii Yesu anapolituma neno anasema ulituma neno ili kuokoa, ili kuponya, ili kutengeneza na kujaza sehemu yoyote ambako kuna bonde na palipoparuzwa, kupasawazisha na kushusha jiwe au chochote ambacho kimeinuka kishuke chini, pakae sawa. Utakatifu kwa mlokole ni wa muhimu sana, maana nimesema hivi, hatuna nguvu nyingine iwezaye kutusaidia ni Roho Mtakatifu, na anaitwa Roho Mtakatifu. Hataki uchafu. Ukigusa uchafu anaondoka. Akiondoka unabaki peke yako, unabaki kama Samsoni ambaye kanyolewa nywele, unabaki na mazoea tu. Mimi enzi zangu nilikuwa nikifanya hivi, nikileta hapa. Umeshaisha wewe. Hata kuchezea sebene umeisha. Hebu punga mkono kama unanielewa. Alafu mrudishie mwenzako, mshike mkononi, mwambie utakatifu. Utakatifu. Ukitaka Roho wa Mungu akusaidie kushinda ulimwengu, utakatifu. Na usijirahisi ukifikiria ndio utafanikiwa vizuri duniani. Usijirahisi. Usijirahisi ukafikiria utatoboa. Vijana msijirahisi mkafikiria mtatoboa. Ndio unajilaani. Unafanya maisha yako kuwa magumu. Yeye ufuateni wakubwa waliokoseaga, alafu ukakae naye. Umwambie hivi ulivyokosea kilitokea nini? Kama ana roho nzuri atakwambia yote na masikitiko alionayo. Maana hakuna aliyekosea alafu asijilaumu kwa kukosea kwake. Ukiniuliza mimi mchungaji Filipo nitakwambia mimi nilivyoshinda. Ukimuuliza aliyekosea atakwambia alivyokosea. Labda awe ana roho mbaya tu. Waliokosea nyosheni mkono. Hawanyoshi, wamo wanajua kunyosha mkono nilikosea. Lakini wamo. Na anajua mwenyewe nilikosea. Na anajua kabisa leo Mungu akisema leo ipigwe filimbi pie, uanze upya. Atajitengeneza huyo, atagangamana huyo. Lakini kwa sababu ilishapita. Usikubali kukosea. Vijana wenye ni jeshi, ni jeshi kubwa, sio jeshi kubwa. Vijana wenye nguvu. Mmemshinda nani? Na neno la Mungu linakaa nani? Sasa neno la Mungu mnakutana pembeni pembeni ya vichochoro. Neno la Mungu linakaa ndani yenu, mnakutana pembeni ya vichochoro. Mnatembeleana. Mnaanzisha uchumba hata mchungaji hajui, wazee wa kanisa hawajui. Mnaanza kutembeleana. Yaani mchumba anakuambia eti nimekumisi. Mchumba anakuambia nimekumisi.
Mchumba mnatembeleana geto, mchumba geto, eti tutoke out kidogo, mchumba, ukale kitimoto, mchumba, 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 labda kachumbeni, lakini mchumba kabisa, mnatoka out, mchumba, mko wawili, mchumba, usiku usiku, mchumba, na geto mnakutana, mchumba, na mnasalimiana kwa kukumbatiana, mchumba, mchumba. Jamani, jamani, siku za mwisho hizi ni hatari. Na wewe mwanamke unadanganywa tena kupenda sana, my carpet, my dear, my soft paper. Unakubali tu, ananipenda, yupo tayari kunioa. Wewe ukitaka ujue kabisa kama yuko tayari kukuoa, siku hiyo mwite hapa, afu kaa karibu na baba pale, pembeni ya baba pale, kaa pembeni ya baba. Alafu anakuja, uko wapi? Niko huku. Niko naongea na baba, njoo tu hapa tunaongea, naongea na baba. Alafu asijue chochote kama unataka kumwambia nini siku. Alafu kaa naye, alafu akifika tu atamsalimia, Bwana Yesu asifiwe baba. Baba. Unamwambia sasa, Emma, sema ulichoniambia mbele ya baba. Ataanza, mwambie, wewe sema, si uliniambia unanipenda, mwambie na baba. Mchonganishe tu. Utajua kana kwamba kumbe aliyokuwa anakuambia ni uongo, ataanza kumunyamunya mdomo. Mambo mengine, mengine wapi? Uliniambia unanipenda na unataka kunioa, mwambie baba. Utakatifu. Efeso 4 mstari 24. Utasoma, muda ukimbia. Hata hivyo nimeambiwa tuko huru, lakini muda unakimbia sana. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kitu kingine kumpenda Mungu.